Sasa wewe ni changamoto gani wewe unayoipata kwenye mziki wako pindi unaamua kusema kwamba okay, mziki nimeenda studio nikarekodi hadi ikafika wakati unatuletea sisi watazamaji kutizama, changamoto gani wewe unazozipitia?
Changamoto nazopitia mimi kama mimi kurekodi, sina changamoto yoyote kwa sababu nina studio yangu pia na jirekodi mwenyewe.
Mm.
But changamoto inakuja kutokea kuna kipindi cha fedha, unajua ya mziki unahitaji pesa.
Mhm.
Naweza nikasema nirekodi,
Mhm.
nikisha rekodi nakuwa natafuta producer. Producer tunatumika naye unakuta wanatoka Afrika. So na producer wa Afrika kule aliko yeye anafikiri kabisa na kipato cha kutosha.
Mhm. Mhm.
So hivyo kienda kuongea naye unakuta na kukata bei moja maana kweli. Yaani mpaka mwenyewe unabaki unajiuliza, "He? Huyu jamaa anahisi vipi yani?" So unakuta anakukata pesa ambazo unakuja kuangalia unasema hizi pesa kutokana na level yangu ya muziki ninayofanya, vile kazi zangu ninazofanya, unakuta no, this is not my level.
Mhm.
So unakuta changamoto inakuwepo ni kwenye kifedha zaidi.
Ndo tunarudi pale pale kwa mapamba mnayoyavaa, mnatinga vikali, unaona. Sasa mtu aweze akafikiria kwa macho ya kawaida kwamba pesa wewe unazozipata umezihangaikia, ndio maana huenda mnachajiwa pesa nyingi, haoni kwamba kuna vitu mnaharibu pengine. Maana kuna vijana wengine tukiwaona kwenye mtandao wanakuwa wanasema kwamba wao wana pesa kuliko wengine wote, na mziki unalipa kama wanavyodai wao.
Okay. Siwezi nikakataa kutokana na hivyo kwa sababu tunafanya vile sababu mtuone hivyo. Unajua mziki ni sanaa na sanaa inaendeshwa like inatokana na kutokana na watu watakuchukulia vile watu wanavyokuchukulia ni brand yako, unajua.
Mhm.
Tunatengeneza ni brand. So nikitaka ukubali kitu changu brand yangu, like kama ukuniona unajua kuna kule kuonekana wa thamani.
Mhm. Kweli.
Tunatafuta ile thamani. So mimi nikisema ni fresh kwenye mziki au ukaniona nimevaa micheni ile, nakuwa natafuta ile thamani ya kuona huyu dogo anajiweza, unasikia?
Mhm. Mhm.
Sio kwamba anajiweza, nataka unione vile kwa sababu ndo kazi yangu inavyotakiwa iwe, unasikia, inaruhusu iwe hivyo.
Navyoruhusu hivi.
So unakuja kukuta, na sio kwamba zile pesa zinakuwa nimetumia zote ambazo nimepata, unakuta imechukua muda.
Okay. Mhm. Mhm.
Unakuta ya wimbo niko nayo ni ya muda, ni ya kitambo sana, inaweza kuwa na mwaka hata miaka miwili. So hivyo unakuja kukuta kwa kusema nije kuiachia mpaka nafika video, unakuta nimechukua muda wa kujiandaa.
Mhm. Mhm.
Unasikia?
Oh.
Yeah, unakuta nimechukua muda wa kujiandaa.
Okay. Na vipi kuhusu hao wasanii unakuta mtandaoni wao wanadai kwamba eti pesa wanazo na mziki unawalipa? Unatuambiaje kuhusu hilo?
Ndio hivyo, sijui kwa kwao, mimi kwangu mimi muziki haunilipi. Unasikia?
Mhm.
Na naweza nikasema kutokana na sisi community ya Afrika ambayo tunafanya muziki hapa, ni wachache wanaweza kusema wanalipwa, na pesa wanazolipwa sio kwamba ni pesa unaweza kusema unalipwa, ni pesa ambazo unazozipata unakuta sio pesa unaweza kusema unalipwa.
Mhm. Mm.
Yes, so unakuta ni pesa hata ni aibu kuzitaja.
Kweli.
Yeah.
Sasa kwa sababu kuna msanii nimeweza kwenda kuangalia interview yake. Ni msanii anaishi sijui Bowling Green, anajiita Godirunda, na nadhani ni rafiki yako, maana nimeona umeweza kuposti show yake kwenye mtandao wako wa Instagram. Yeah, umeweza kuposti show yenu wawili, sijui ni mwaka gani ule, kwenye mtandao wa Instagram hapo nikiona kwamba mlikuwa mmenikinukisha. Yeye huyo msanii kadai kwamba yeye ndio msanii ambaye ana make more money than others in USA. Sijui kama alisema USA ama alisema baadhi ya watu, lakini nikinukuu alisema ana make more money. Sasa na akadai kwamba eti yeye kimziki hakuna anayemweza, na nadhani alikumention na wewe, alitaja jina lako ndani ya hiyo interview, na akaongelea wasanii wengine kaa kina Fobi na watu wengine, akidai kwamba hapa Louisville hakuna msanii mkali kumliko yeye. Na hilo unaweza ukatuambiaje sasa?
Okay. Kama vile vile nilivyosema kwenye malipo ya muziki, acha basi nikwambie. Kwenye malipo hapa kwenye muziki, Hapa hivi kusema kwa kulipa kwenye muziki, kwanza inatakiwa aseme analipwa kivipi. Unasikia kuna kulipa mitandaoni na kuna kulipa kwenye show. Wasanii, yani tuseme wasanii wote hapa wa Kiafrika wanafanya muziki hapa hawana shows, hawapati show. Sasa yeye kwa kulipwa analipwa kwa njia ipi? Ni mtandaoni ile viewers, kupiga viewers, kupata subscribers kutokea mitandao ya hapo wimbo nani kwenye muziki yake kwenye soko inafanya vizuri. So ukiangalia vivyo tukikuta kweli yuko na wafuasi ambao wanaweza kufanya hivyo, ndio anaweza kuwa analipa. But ukikuta hana, then alipwe, ni same thing na mimi.